Kufanikiwa katika maisha yako, cha kwanza, ongeza juhudi katika kazi. Hata kama umefanya kazi nyingi, ni kweli umejitahidi kufanya kazi, watu wanaziona kazi zako za kawaida. Kumbuka, pesa haishi mfukoni mwa mtu, kwenye akiba ya mtu. Hautaweza kuipata pesa ya mtu kama hautafanya kitu. Kwa hiyo katika kufanya ubora wa vitu, zingatia kufanya kwa ubora, kwa sababu hata anayetaka kupandisha thamani ya kitu chako anazingatia ubora. Huo ndio ukweli uliofichika katika kuongeza juhudi ya kazi. Ulikuwa unaamka saa 2, basi jitahidi kuamka saa 12 asubuhi ili uweze kufanikiwa. Sasa kuna mtu anaweza kafikiri kwamba kufanikiwa ni uchawi na waliofanikiwa wamefanya ushirikina. Hata ukienda kwa mganga kienyeji, hii saa ni siri, naweza nikakupa ya kitu ambacho nina uhakika nacho na nakijua. Sasa naomba nikwambie kitu. Ukienda kwa mganga wa kienyeji atakwambia unafanya biashara wapi? Nataka utajiri, unafanya biashara gani? Nafanya biashara fulani. Wapi? Na mfano nichukulie senta ya Mbagala. Okay, anajua Mbagala masaa karibia 24 pale watu wanakuwa hawakatiki. Sasa atakachokwambia, atakwambia kanuni ya kwanza, ninakupa dawa. Umaskini wako ni kwisha kabisa, kwisha kabisa. Ninakupatia dawa. Hii dawa inatakiwa uone amka saa 9. Unakwenda dukani kwako, unafungua duka afu unanyunyizia pale dukani kwako. Alafu unatulia pale unasubiria wateja. Na kwa hakika wateja watakuja wengi. Sasa kwa sababu ameshaangalia maeneo yenyewe ni ya Mbagala ambao watu hawakatiki, saa 9 hiyo utapata wateja tu, watapita watu kununua. Kwa hiyo ukifungua saa 9, na anakwambia wakati wa kufunga usifunge watu wanakuangalia. Funga wakati watu wameanza kupungua kabisa, ile movement ya watu imeisha, majira ya saa 6 funga duka lako. Na wakati wa kufunga toa kinyume nyume. Ni masharti mengine hayana maana. Ni kwamba uamke saa 9, ufunge saa 6. Na maana una muda mchache wa kulala. Huo ndio ukweli. Najua utakuwa unanielewa vizuri. Kwa hiyo juhudi, bidii ya kazi. Matajiri walio wengi hawalali usingizi kama unavyolala wewe maskini. Siri ya utajiri inataka mtu aamke saa 9, kulala talala saa 7, saa 6. Hayo ndio masaa ya kulala matajiri walio wengi. Na mtu analala masaa mawili matatu, muda mwingine saa moja. Na huyu mtu huyu anamiliki utajiri na uchumi wake uko vizuri. Sasa wewe unafikiri kana kwamba unalala saa 2, unaamka saa 3 asubuhi, unaoga ndio unaingia kwenda kufungua duka lako. Umechelewa sana na utaumiliki umaskini mpaka wa kukutosha. Lakini jambo lingine, kanuni nyingine ya pili ni kanuni ya kujenga mahusiano na watu waliofanikiwa.